Kwa mjibu wa Qur'an 61:6 Qur'an.
61:6 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
61:6. Sikiza vizuri kaka, kauliza mwenyewe jibu unapata. Inasema
Nigeuzie 19 Suratu Maryam anzia 30.
19 19:30.
Aya nyingi ndo nimfunze kitu hapo, nisagundua.
Haya
Tunamwamini Yesu ni nani katika Uislamu? 19 Suratu Maryam 30 nianzie.
30. Inasema yule mtoto akasema,
Naam. Yule mtoto akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
kwanza Yesu akiwa mtoto mdogo alitangaza yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, yeye ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii
Sikiza, Yesu anasema amepewa kitabu na Mwenyezi Mungu ambao ni kitabu cha Injili, na tena Mungu amemfanya Yesu kuwa ni nabii. Kumbe Yesu kwa Uislamu ni nabii. Tena Yesu alikuwa ni nabii wa Kiislamu, lakini katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Malizia baba.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Tena Yesu kwa Qur'an tunaambiwa ni mbarikiwa popote alipo.
na amenihusia sala na zaka madamu ni hai,
Yesu alikuwa akisali namna tunavyosali msikitini, alikuwa akienda msikitini na anatoa zaka maadamu yupo hai, kwa sababu ni nguzo ya Uislamu. Zaka inapewa maskini, sio matajiri. Nyinyi mnatoa mnapewa matajiri, sisi tunapewa maskini. Sikiza habari hiyo.
na amenihusia kumfanyia mema mama yangu,
Sikiza, na huyu Yesu alikuwa na mama yake, anaambiwa lazima amfanyie mema mama yake.
wala hakunifanya niwe jauri mwovu.
Safiri.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Naam. Naam.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndiyo maneno ya ukweli
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
ambayo wewe unaifanyia shaka, unashangaa mtu anawezaje zaliwa bila baba, lakini Qur'an inatuambia haya ndio maneno ya kweli ya Yesu mtoto wa Mariamu. Alikuwa ni nabii na amepewa kitabu na Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Pe microphone.
Yohana wa kwanza, nisomee hapo.
Naam. Naam.
Yohana wa kwanza 4, twende mstari wake wa 14.
Naam. Naam. Asante, msomee chacha baba ainjike swali yake. Safiri Sonyaja.
Waraka wa Yohana.
Waraka wa Yohana anataka asomewe ndio ainjike swali.
Haya,
Wallahi nyinyi Wakristo mngejua tunawapenda, manake nyinyi mlikuwa Waislamu mkatolewa katika Uislamu. Saa hii tunawarudisha katika Uislamu, dini ya haki. Yaani nyinyi mnakataa tu ile ukweli, yaani tunawarudisha. Wazungu walikuja wakawatoa katika ukweli na nyinyi mkawafuata. Na hakuna mtu.
Yohana ngapi ngapi?
Waraka wa kwanza wa Yohana anasema 4.
4. 4:14 waraka wa Yohana inasema,
Naam, chacha baba.
waraka wa Yohana 4:14, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kwa mwokozi wa ulimwengu.
Naam. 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 Pe mic.
Mwana ni nani?
Sina habari. Mwana ni nani?
Yesu alikuwa mwana wa Mungu, ndio ametumwa
Ngoja kwanza. Yesu alikuwa mwana wa nani?
wa Mungu.
Kati ya Mariamu na Mungu aliyezaa ni nani?
Mariamu amemzaa Yesu,
Ngoja. Nataka tuende polepole. Kumbe aliyezaa ni nani?
ni Mariamu
Asante. Kumbe Mariamu akimuona Yesu anamuitaje?
mwanake.
Asante. Na Mungu akimuona Yesu anamuitaje? Mungu akimuona Yesu anamuitaje?
Yesu kulingana na Mungu alikuwa ametabiri, yaani Mungu mwenyewe alikuwa amesema Yesu atazaliwa.
Kabisa. Kama manabii wengine walikuwa wakitabiriwa. Hakuna nabii aliyekuwa anakuja bila kutabiriwa. Manabii walikuwa wanatabiri manabii wengine watazaliwa. Wala hiyo haina shida. Ndio nikakuuliza wewe unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, wakati Yesu amezaliwa na mwanamke, kwani Mungu ni mwanaume?
Huyu huyu Mungu,
Ndio nauliza, huyo Mungu unayemwabudu ni mwanaume au ni mwanamke?
sikuwahi ona Mungu na hakuna mwenye amewahi ona Mungu.
Umefunzwaje kanisani? Mungu ni mwanaume au Mungu ni mwanamke? Mafunzo uliofunzwa. Manake naweza anza juu, kumbe shida iko huku chini.
Mafunzo ya kanisani, anayekufunza alikufunza Mungu ni mwanaume au Mungu ni mwanamke?
Kulingana na venye nimefunzwa, namjua Mungu. Hakuna mwenye amewahi muona Mungu ama mwenye anamjua Mungu.
Allah, kwani manabii hawakumjua Mungu? Kumbe hata wewe humjui Mungu.
Ndiyo, manabii walimjua Mungu kwa kuongea.
Asante. Wamekufunza vipi Mungu ni mwanaume au mwanamke? Pole. 4:24 kitabu cha Yohana. Nimfunze hiyo kitu. Naona mafunzo ya kanisa ndio ndogo, hawakufunzwa. Mungu sio mwanaume wala mwanamke. Na ndio unaona Mungu hawezi kuwa na mtoto kwa sababu Mungu sio mwanaume wala mwanamke. Mungu hana jenda. Ambao wako na jenda ni viumbe. Mimi na wewe na wanawake ndio tumepewa jenda, male and female. Hiyo ni viumbe wa Mungu na ndio wanaozaa. Mungu kazi yake ni kuumba, ndio anaitwa muumbaji. So nyinyi hamkuelezwa kuwa Mungu ni muumbaji, Mungu sio mzazi. So ndio unaona unakuwa contradicted sana, alafu unaangalia unasema Mungu na Mariamu amepata mtoto, na unaona huyu mtoto lazima azaliwe na mwanamke bila baba. Maana yake ndio mseme Mungu ndio baba yake, kwa sababu Mungu ndio awe mwanaume. Sio hivyo? Ndio nikakwambia hiyo ni imani ya Warumi. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. 4:24 inasema vipi? Yesu anatuambiaje?
Mungu ni roho.
Mpe maiki. Yesu anatuambia Mungu ni nini? Roho haina male and female. Haina. Sisi wanadamu viumbe ndio tumepatiwa male and female. Maana ya roho ni kitu haionekani. So Mungu ni kuumba, anaumba, sio kuzaa. Akitaka anaweza kuumba, akuumbe uwe mende unakuwa mende, akikuumba uwe inzi unakuwa inzi, kwa sababu Mungu ni muumbaji. Mungu sio mzazi. So Mungu hana mtoto, lakini watoto wote hao unawaona wanatoka kwa Mungu. Anayepeana watoto ni Mungu, lakini si ati wamewekwa huko, Mungu amewazaa. Ni Mungu anawaumba, ni viumbe wa Mungu hawa watoto. Umempata vizuri kaka? Hata wewe ni kiumbe cha Mungu, lakini ulipozaliwa ulipitia mamako na babako. Maji tu peke yake ikapatikana, Mungu akatia miujiza yake ukapatikana binadamu. Lakini wewe umetoka kwa Mungu, na ndio tunasema watu wote wanarudi kwa Mungu wakiwa viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Unapata vizuri?
Hiyo hiyo Yohana, tusome mstari wake wa pili.
Soma mstari wake wa pili. Ndio tumsikie huyu mwingine naye, alafu turudi pande nyingine. Chacha baba we, leo siku ya mwisho hapa lazima tuwaeleze ukweli. Hii Uislamu ndio dini yenu na Mungu wenu ni Allah na kitabu chenu ni Qur'ani. Yaani Wakristo hawana kitabu kingine isipokuwa Qur'ani ndio kitabu yenu nyinyi. Na mtume wenu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani tunawapenda, tunachukua spika, tunakuja nje tena tunawafundisha bure. Hakuna mambo ya kupanda mbegu. Tunakufundisha bure, masomo ya bure mpaka uelewe Mungu ndio huu. Uende umwabudu Mungu, kwa sababu wewe umeumbwa lengo na makusudi umwabudu Mungu. Haujaumbwa uje ukae duniani ufanye kazi, uzae watoto, alafu uzeeke, ukufe, ati yako iishe. Hapana, wewe umeumbwa lengo na makusudi umwabudu Mwenyezi Mungu, ili ukirudi kwa Mungu akupe paradise. Na njia ni mbili, moja ya motoni na moja ya uzima wa milele. Saa hii wewe ni Mkristo, mimi Muislamu. So kuna moja ambayo sio ya sawa, moja ni wrong, moja ndio iko kweli. Hata leo kama inauma, lakini ndio ukweli hiyo. Haiwezi zati zote ati Waislamu wanaenda kwa Mungu, Wakristo wanaenda kwa Mungu, Wabudha haiwezekani hiyo. Kuna wengine wanaenda motoni. Njia ni moja, Mungu hawezi weka njia mbili. Njia yake ni moja ya ukweli ambayo haina shortcut. Pata vizuri eh? Sikiza habari wewe. Soma hiyo mbili.
Inasema kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
Na asante sana, mpe mic.
Na nasi
Mike. Naam.
Imesema kila akirie kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Kabisa.
Mumekiri kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, sivyo?
Si hatujakiri hiyo. Kwa mantiki ya Biblia inasema kila akilie Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Asante. Saa hii kuna mtu anaitwa mwanasoka. Huyo mtu amezaliwa na soka.
Acha zaliwe na soko.
Kwa nini anaitwa mwanasoka?
Ni mchezaji.
Asante. 5:9 au 5:7 Mathayo.
5:7 mambo ya Mathayo.
Tumfunze hapa watoto, mmekuja mbele hapa, siwaoni hawa vizuri.
Alafu Hassan pia umesimama.
Nataka niwaone vizuri. 5.